Kutoka kwangu hakuishi mbali. Kwa best couple wangu si mbali na mahali nilikuwa naishi. So kwa hiyo watu walikuwa wanamuona anazunguka zunguka.
Yaani imagine guys, bibi yako anatoka anaenda anahamia kwa best couple. Hey, jameni.
Anahamia kwa best couple na si basi.
Some best couples. Hey, yawa. Hey, is that fair?
Na si mbali. Hey, unasema nini?
Hey.
Na si mbali na penye naishi.
Akitoka unamuona.
Akitoka shule namuona na kamtoto ako hapo, mimi naona tu.
Akitoa mtoto shule.
Ala, si yako ni mwalimu. Sasa
Oh, okay, ni mwalimu. Oh, akitoka kufunza.
anaenda na mtoto anarudi kwa best couple. Naye best couple alishaniambia bibi yangu hayuko kwa, alilala siku moja akatoka. Ila mimi nikachunguza kwa pilika pilika zangu najua anaishi hapo. So anapotoka shule na katoto anarudi, hata nikipiga crusade
Na mke wa best couple alikuwa tu bado. Ama alikuwa amechoka na huyu bwana yake.
ako na sielewi kilichokuwa kinaendelea na sielewi nini ambayo kinaendelea katikati, na sijui, sikujua Mungu alitaka nisome nini kwa haya mambo, na si kwa sababu hiyo wakati mambo yalikuwa magumu sana. Ni uchungu, wewe ni mchungaji unahubiri kanisa inaendelea, alafu bibi yako haishi mbali na wewe, anaishi karibu sana na penye unaishi,
Na watu wanajua huyo ndiye alikuwa best couple wako.
na watu wanajua ni best couple wako na huyo ni mke wako, na unapiga crusade, unaona anapitia mbali, anaangalia mahali unapiga crusade, anaangalia anapitia mbali, alafu anaenda.
Na pia alikuwa anakuja kwa hizo crusades mkiwa pamoja.
Kisha crusade anakuja,
Mkiwa pamoja mlikuwa mnafanya na mnahudumu naye kwenye crusade.
bibi yangu tulikuwa tunahudumu naye, ila huyo best ni mhuduma, mama akiimba hapa, akisha kipaza sauti aanze kuimba, wewe utasema wewe hapa, wewe Gilbert ama kitu unasema hapa, Mungu yuko.
Kwa hivyo watu wanamuelewa vizuri. Oh, neema inatosha.
But then mama ambaye anaimba, na mimi niliangalia nikasema nikiwa na huyu mwimbaji mimi nahubiri, kanisa iko sawa. Na nimeona hiyo ndio makosa kubwa watu wengi hufanya, wanaangalia hiyo kitu lakini hawaangalii kiundani sana.
Kumbe kuimba pia ni talanta tu.
Kuimba shetani pia ni mwimbaji.
Wengine ni talanta, hawana anaitumia kama talanta, hawafanyi kama ministry.
Shetani ni mwimbaji kabisa. So anapita pale, unaendelea na crusade, mama anapita, anaenda, anapita, anaenda. Watu wanaulizana bibi ya huyu jamaa yuko wapi? Mwingine anakuface, kuuliza bibi yako simuoni. Na leo nimemuona kanisani mahali fulani. Kwani siku hizi anaendanga kanisa huko? Unanyama? Mimi nanyamaza sijibu. Sasa kilichonishtua ile siku ya baada ya kukaa kwa best couple 1 month, mimi napiga kule naitwa, napigwa simu police station, ndio nakumbuka, ndio najua kumbe aliniwekeanga kesi, mimi sijui. Naingia polisi, ndio nimepiga crusade na hao maskari wananijua na hao watu wananijua hiyo mtaa. Yeye anapata bibi amekaa kwa bench analia police station.
Kwa polisi.
Analia na askari wameningoja mbaya. Kwanza wanaongea wakisema hawajui mimi ndio mume wa huyo bibi. Sasa wanasema pale nimewapita, nimesikia wakisema huyu jamaa nataka tuweke ndani. Nasikia ni kiburi sana, sasa sisi tujipanga. Akiingia hapa ni kama ni kuchukuliwa akiwa amewekwa huko ndani, akisumbua yuko huko ndani. Mimi napita naingia hapa kwa OB, naambia mkubwa, naambia askari nimefika, nataka kuona mkubwa ajui nimekuja hiyo story. Ambia wewe ndio huyu ndio bibi yako eh. Ai. Alinyamaza tu. Tukaendelea polisi baada ya kuongea hiyo mambo kwa police station tukatoka, bibi ana cause drama sasa. Mahali tulikuwa tunaishi na police station si mbali. Kwa tunaishi, in fact our plot ndio ilikuwa next kwa police station. Kwa tunaishi fourth floor, ukiangalia chini compound ya next ni police station. Sasa watu wananijua hapo, wanashangaa pastor ameitwa police na bibi ana cause drama kwa police station mbaya na analia. Unaelewa tu mambo ya wamama. Askari wamwambia tutoka hapa. Sasa tunatoka kwa police station, tukikuja mama ana cause drama kwa njia kila mahali. Kuanzia hapo nikawa watu wote wakaniacha. Hata watu walikuwa wanakuja kanisani wote wakaenda. Walienda wakasema sasa wewe kama bibi ameenda, wewe hakuna haja ya kuja kanisani kwako. Na hakuna haja tukuja kanisani na hakuna haja uendelee kuhubiri. Kila mahali hata ukiwa crusade watu walikuwa wanakuja, watu walikuwa wanapenda nikipiga crusade tukiimba wanakuja, wanakupita tu. Wakienda wakiendanga. Alafu naye kila mahali penye yako yeye anaendelea kusema unamtumia watu wamuue. Kaa kidogo unasikia watu wanakuambia bwana wewe bibi yako ameenda, ametoka kwa nyumba ameenda.
Wewe ni pastor. Tena bado unamtumia watu waende wamuue. Yaani wewe una shida gani?
Mm.
Mimi nanyamaza, sijibu lolote.
Mm.
Ila ilikuwa changamoto kubwa sana asua kwa huduma, na ilibidi nifunge.
Mm.
Ilibidi nifunge kanisa. Jambo la kwanza, wale watu ambao walikuwa wamenipea, kuna mtu alikuwa amenipea viti, alikujia. Aliposikia bibi yangu ameenda, aliniambia, wewe bwana, wewe ustahili kuwa mchungaji. Bibi ameenda, rudisha vitu zenye ambazo nilikubariki nazo.
Mm.
Akachukua viti, alikuwa amenipea viti 15, alikujia.
Mm. Mm. Mm.
Kakaa kidogo, alikuwa amenipea viti 10. Akaniambia, wewe mchungaji wa aina gani huyo, bibi yako ameenda?
Ah. Mm.
Acha ujinga wewe, siwezi kuhubiri je, alafu unataka kuua bibi.
Mm.
Viti zangu rudisha.
Mm.
Nikarudisha.
Na alikuwa mshirika?
Huyo hakuwa mshirika, na wachungaji tu marafiki.
Mm.
Sasa wameona nataka kuanza huduma, walikuwa wananipenda sana. So walikuwa wananibariki na viti.
Mm. Mm.
Ananiambia rudisha viti, nilirudisha viti.
Mm.
Nikarudisha tena hizo viti zingine. Mambo ikawa sasa imebakia, nimebaki na vyombo. Mimi si give up.
Mm.
Pale niliende, baada ya yeye kwenda nilihubiri karibu miezi 6.
Mm.
Niliendelea kuhubiri, nikaendelea kupiga makrusade hata kama viti zimechukuliwa.
Mm.
Ninapiga na hubiri, though depression ilikuwa inanisumbua sana.
Mm.
Hiyo time nilikuwa niko mwanafunzi, ndio nimeanza kwa chuo za saikolojia.
Mm.
Lakini depression haijali kama ni psychologist ama nani.
Mm. Napita na kila mtu.
Ilinisumbua. Nilikuwa natoka kuhubiri narudi kwa nyumba.
Mm.
Kwanza ni kitu ambayo ilinisumbua mpaka nikisikia mtoto akiita baba yake daddy.
Mm.
Na mimi nakumbuka katoto kangu kalikuwa kamezoea kuniita daddy, nasikia uchungu. Yaani hiyo sauti inaingia ndani ya moyo wangu kama radi. Radi, nasikia uchungu, nasema mtoto wangu, mtoto wangu.
Mm. Nasema wangu wako wapi? Mm?
Huyu mama kuna siku nimepiga magoti kwa crusade.
Mm.
Wachungaji walikuwa wanahubiri. Crusade ilikuwa si yetu, ilikuwa crusade ya mchungaji mwingine.
Mm. Mm.
Na yeye pia hakuja kwa hiyo crusade.
Mm.
Nilipopewa kipaza sauti nisalimie kama mchungaji, nilijiintroduce nikasema mimi naitwa Gilbert, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mm.
Na nimefurahia kwa hii crusade nimekutana na mke wa amekuwa nje kwa muda mpaka nilikuwa nimefika mahali nimeamua kumwachilia aende, ila ndio huyu hapa.
Mm.
Nikapiga magoti kwa crusade, kwa jukwaa ya crusade.
Mm.
Hiyo ni kitu nasemanga, naambianga Mungu it was my lowest moment.
Mm.
Na siwezi sahau hiyo scenario. Nikapiga magoti, nikaambia mama, niko hapa, rudi tuendelee na maisha.
Mm.
Mimi ni mchungaji, niko hapa na nilikupenda sana. Kwa nini unanisumbua hivi? Nataka kama kuna chochote nimekukosea unisamee mbele hawa watu, turudi wapi? Kwa nyumba tuendelee na maisha.
Mm.
Haya, wachungaji walishtuka, crusade imejaa. Waliniuliza swali, Gilbert, kwa nini unafanya hivi?
Mm.
Na wakaambia mama, wewe rudi kwa nyumba. Huyu mwanamume unacheza na yeye huyu, kuna watu sahii wanamtaka na maybe kuna siku utatamani kuona kitu kama hii. Alikataa.
Mm.
Akasema hawezi rudi. Depression ikawa juu zaidi.
Mm.
So changamoto kubwa ambayo nilipitia sana sana, ilibidi nifunge church. Na nilifunga kwanza, wa viti amekujia, tena wa sound alikujia. Mwenye alikuwa amenipea speaker. So, pia alikuwa amenipea speaker moja.
Hey.
Alikujia, akaniambia Gilbert, sasa ikabidi rudisha speaker yangu.
Mm.
Nikarudisha. Tukakaa kaka mwingine akaniambia kaka kidogo, mimi akanipigia simu akaniambia Gilbert, wewe haustahili kuwa mchungaji.
Mm.
Rudisha mixer na rudisha mic. Rudisha mixer, mimi sikurudisha, nikanyamaza, nikaendelea kuhubiri na haya vyombo na hubiri. Lakini ilibidi tena nirudishe mixer, tena nikarudisha mic.
Mm. Mm.
Sasa ikabidi mambo ya huduma nimesahau kabisa.
Mm.
Sasa depression ikawa ni mbaya. Depression ikawa ni mbaya sana. Kwa sababu hata ungeniambia nini achana na huyu mama, huyu mwanamke, ningekwambia siwezi muacha.
Mm.
Mimi nitahakikisha amerudi, na nitahakikisha tumeendelea na maisha, na nitahakikisha tuko salama, na nitahakikisha ndoa yangu imesimama.
Mm.
Ila sikujua the more ninabembeleza huyu mama, ndio the more analeta kisirani sana.
Mm.
So ilibidi huduma nayo ilibidi nifunge. Ikabidi maachana na mchungaji.
Mm.
Sikawa kila mahali nikipita unasikia mtu anasema unaona huyo pastor ndiye alikuwa anataka kuua bibi.
Mm.
Unaona hata huduma ya saa maacha. Nilikonda.
Hapo ndipo nilijua we maisha imefika mwisho. Nilikonda, nililala mpaka nje. Yaani hata mahali ulikuwa unaenda kufanya kazi, hawa watu wamekuruka. Wale watu walikuwa mnawashiriki nao, marafiki zako wote, marafiki zangu wote walinikataa wote. Na huyu mama alikuwa very intelligent na alikuwa mwerevu sana. Na hata kama siyo crusade, mimi ningelala police station. Ile siku niliitwa police, kama si kwa crusade na askari walikuwa wameniona crusade, mimi ningelala ndani. Alikuwa ameniwekea mtego ambao ulikuwa umenishika kabisa. But ilibidi nisurrender. Na hivyo ndio maisha imeendelea mpaka wa leo huduma tumefunga. Na sasa imebidi nirudi kwa mchungaji mwingine, nikae chini nitulie na tufocus kwa maisha tena. Hivyo ndio mambo yako mpaka wa sasa.
Kwa hivyo ukishikwa, ulikuwa kwa crusade?
Kwa crusade.
Pigwa simu na polisi.
Yes. Na crusade ilikuwa inaendelea vizuri sana. Mimi nahubiri kabisa, simu inakuja mpya, sijui ni ya nani. Mimi simu mgeni wasishiki urahisi. Inapigwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi nikamaliza kuhubiri, message ikaingia, Gilbert, mke wako yuko hapa. Tunaomba ukuje police station ama tukukujie. Tumesikia wewe ni mchungaji, ni vile hatuwezi kuja kwa nyumba yako tukose dramas. Lakini sisi itabidi tukuaibishe. Nilipomaliza crusade nilienda police, askari ndio anashtuka. Hiyo ndio kitu sitaisahau. Sema, oh, Gilbert, Mungu akusaidie tu. Sisi tungekuweka ndani. Ila crusade ndio imekuokoa. Kufika kwa police station nikatoka, madam amekuja, amesema nimemfukuza kwa nyumba, amekuja vitu kwa nyumba, mimi nimefukuza yeye na panga, nataka kumuua. Nikauliza askari, hata kwa nyumba sisi hatuna panga, hatuna panga. Anageuka anasema si panga, alikuwa anataka kunisukuma kwa gorofa, nibebe anitupe chini. Kumbe hajui hao maskari wameniona crusade. Hata mimi sikuwa najua kuna askari mwenye kuombea ameniona crusade. Yeye ndiye aliniokoa. Akasema, akakuja akamwambia madamu amedanganya. Nikauliza askari, mama amesema nilimfukuza na nguo moja na kwa nyumba alitoka na vitu zake zote, anataka nini? Mama anasema anataka kitabu cha mtoto. Askari wakajua anataka kubeba vitu kwa nyumba. Mimi nikapea yeye fungu. Askari wakasema nenda na huyu mama kwa nyumba umpe vitu za mtoto. Ila isiwe na vurugu. Nikasema huyu mama namjua vizuri sana, na nikienda kwa nyumba this time round naweza fanya makosa kwa kuwa ameenda nje, amekaa 1 month kwa best couple. Nimebembeleza arudi, bado. Sasa amerudi anasema amekuja kwa nyumba nataka kumuua, nimemfukuza, nimemfanyia hivi, bado. Nashangaa shida iko wapi? Nilikuwa nimepanga niende naye kwa nyumba sasa nipige yeye vizuri tu, alafu
Kupiga hiki vipi?
sasa alikuwa amesema mimi nataka kumuua.
Oh, Unajua amekuwekelea sasa umtandike tu.
Nataka kufanya nini? Nikapanga sasa mama niende kwa nyumba.
Mchungaji.
Askari wakaniambia, pasta, tunakujua. Hatuwezi taka vurugu kwa nyumba yako. Si nyumba yako ndio hii tu, tunakuja. Niambia mama, na ukifika kwa nyumba kama kuna jambo lolote wewe piga nduru. Nikapiga mimi nilikuwa nikitoka police station nikasema mama number 1 amekaa nje mwezi mzima, sikumfukuza, nilimuitia pikipiki, nilimfanyia kila kitu. Alipoenda ashamaliza 1 month amerudi anasema mimi nataka kumuua. Saa hii alitoka kwa nyumba vitu zake zote. Na ana insist amekuja kwa nyumba nimemfukuza. Mimi hata sijakuwa kwa nyumba tangu asubuhi nilipotoka nikienda kanisani, sijarudi kwa nyumba. Sasa nilikuwa nimesema huyu niende naye kwa nyumba, nipige yeye vizuri, nipige tu. Lakini nafika mahali mtu anasema wache kama ni mbaya ikuwe nini? Iwe mbaya. Sema nipige huyu mama, sijaipiga yeye tangu tuoane. Amekosa hii na hii, nanyamazia. Anafanya hii na hii, nanyamazia. Kwa hiyo mimi naenda kupiga yeye. Na kama nikushikwa nifanye nini? Mimi nishikwe tu. Nilipokuwa natoka polisi nikielekea kwa nyumba, kitu ikaniambia, sijui ni Mungu aliongea na mimi, juu mimi nilikuwa nimepanga huyu mama naenda kupiga vizuri. Sijawahi unatembea ukiambia watu mimi nakupiga yeye. Unatembea ukiambia watu mimi nataka kuua yeye. Sasa leo hii story mimi nitaifanya iwe real. Hata kama nitashikwa nilale ndani, nitakuwa nimefanya hiyo kitu. Nilikuwa njiani kitu kaniambia hapana, huyu mama usiende naye kwa nyumba, mpe funguo. Aende kwa nyumba achukue chenye anataka. Nilipompa tu funguo hivi, yeye alipiga simu, best man kuja, atume mtu wa mkoko, mtu wa mkoko kuja. Waliosha nyumba vile niliongea kwa sehemu ya kwanza, wakaosha, wakaenda.
Mimi nikaendelea na maisha. Nirudi kwa nyumba kitu saa 5 usiku, nyumba imeoshwa. Na kufungua mlango nasikia ni hall.
Mm.
Nilinyamaza tu, hata sikulala.
Walikuachia kitanda ama?
Kitanda alibeba vitu zote.
Mpaka kitanda?
Aliacha mattress.
Mm.
Kamoja alitoa mattress moja kwa kitanda, akabeba kisehemu ya kitanda, ingine akaacha. Mablanketi alibeba, vitu kwa nyumba karibu zote. Aliacha kabati ndio ilimshinda kubeba, na ufa hapo na kiti kubwa moja. Lakini aliosha nyumba ikawa imebaki zero. Nilinyamaza, ni ikawa ngumu sana kwangu.
Mm.
Na hata nilikuwa natembea barabarani najisahau. Nasikia unaona wanaume wanaongea peke yao njiani.
Mm.
Si kupenda kwao.
Mm. Mm.
Unapata mwanaume ametoka asubuhi, ameenda kazini, amefika jioni, anafikia tu kurudi kwa nyumba. Hapana.
Mm.
Ndio nasema kama kweli ingekuwa njia, ingekuwa kweli lazima mtu aoe.
Mm.
Hii nayo hapana. Nilikuwa naongea peke yangu barabarani, na nikitembea barabara nimeponea ajali mara kadha wa kadha. Watu wanashuka kwa gari wenyewe, drivers.
Mm. Mm.
Anashuka kwa gari ananiuliza, wewe una akili gani wewe? Mimi naambia driver nitakupiga mbaya sana.
Mm.
Sasa driver ananiuliza, wewe jamaa, shida ni nini? Unasahau ni barabara, unataka kupoteza maisha? Dereva amenifikia na gari, mimi sijui kuna gari nyuma yangu, yeye ndiye ameniona, akasimamisha.
Mm.
Ananiuliza shida iko wapi, ndio nakumbuka. Baada ya kutoka barabara ndio nafika kando nakumbuka, oh, kumbe nilikuwa barabarani na nilikuwa nafanya nini?
Mm.
So nipo nikisema ndoa ni maisha, ndoa si kitu ya mchezo.
Mm.
Ndoa yako ni maisha yako.
Mm.
Na unayekaa na yeye kitu cha maana sana. Usipomwomba Mungu kabisa na kupenda right person, maisha yako itakatwa mapema.
Mm. Mm.
Niliendelea na maisha kidogo, nikaanza kujipanga panga kidogo, nikaendelea pole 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 pole. Sasa kitu ilionishtua, marafiki wa huyu mwanamke ndio walikuwa wananikatia.
Mm. Hey.
Marafiki zake sasa.
Ati?
Si ameenda marafiki zake.
Eh.
Hiyo ni changamoto nyingine pia nimepitia sana. Marafiki zake wenyewe ananiambia, hata mimi nilikuwa kwa harusi yenu, huyu mama kama anasumbua, achana na yeye, mimi niko hapa na ninakupenda sana, sisi tuendelee na maisha.
Mm.
Niko mimi sitaki kujali watu wanasema nini. Yesu anacheza na ndoa, mimi niko hapa na ninakupenda sana Gilbert, niko tayari kukupenda kwa gharama yote na tuendelee na maisha.
Mm.
Mpaka unakaa chini unafikiria, unasema ai, sasa hapa watu watanichukua aje na
Watu watakuchukuaje? Watasema, oh, kumbe bibi yako alikuwa right, ulikuwa unangoja aende uchukue rafiki yake.
uchukua rafiki yake.
Hiyo ndio itasemekana tu.
So walinikatia katia, but ilibidi nikubaliane nayo na niendelee na maisha. Ilibidi niweke mipaka.
Kuna mwenye uliingia box.
Hakuna hata mpaka wa leo bado wananifuata.
Mm. Mm.
Kuna marafiki zake wengi sana wananifuatanga, wananiambia huyu mwanamke anakusumbua, sisi tuko hapa na usiwe na problem, tuko tayari kusimama naye hata huduma nini.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mwenye aliingia box yake mpaka wa leo.
Mm.
Unanisikiliza mimi kinaweza ambia mtu yote unanisikiliza ya kwamba mwanamke yoyote ambao unanisikiliza, ndoa si mahali pa kuchezea na ndoa si mchezo, na si kila mtu ambaye unastahili kukaa naye katika ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengine utaingia kwenye maisha yao watakuharibia maisha na utahangaika kabisa na utang'ang'ana sana sana sana.
Aha.
Ila kuna wengine ambao Mungu akikuletea ndani ya maisha yako, mtaenda mbali. Ndoa inapovunjika, mtoto anapitia changamoto kubwa.
Mm.
Nikiguzia upande wa mtoto wangu, niliona kijana yangu baada, nina mtoto kijana ambaye ana miaka kama 5.
Mm.
Kijana wangu alikuja akakonda. Nilikutana na mtoto wangu baada ya miezi kama 6.
Mtoto wako ni msichana ama kijana?
Kijana.
Oh, ambaye umezaa na bibi yako. Mm.
Mama alienda naye na amegeuza akili ya mtoto mpaka mtoto akiniona.
Mm.
Mtoto ananipenda ndio, na tuko naye, hata anatamani awe na mimi ndio, lakini mama amegeuza akili ya mtoto, mtoto ananiona.
Mm.
Na ananiambia mama aliniambia nisiende na wewe. Hata nikikuona mahali nisikufuate. Na tuko na mtoto kwa njia, nilikutana naye mahali anacheza, kuna wakati alikuwa anaenda anachungulia mahali mimi mke alikuwa.
Hapo kwa best couple.
Sasa nakutana mtoto anacheza hapo nje. Hata mtoto ananiona anaanza kulia. Ananiambia daddy, mama alinikataza nisikufuate.
Mm. Mm.
Na nisiwe na wewe kabisa.
Na aliniambia nikikufuata, unajua mtoto mdogo bado ako 5 years hafichangi kitu. Aliniambia nikikufuata atanichapa. So naangalia mtoto wangu ananiangalia kwa huruma na analia na anaogopa mama yake atamchapa kwa sababu nimeenda naye. Na kijana alikuja akakonda akakonda akakonda. Nimegawia muda sijamuona sababu nilikuwa naulizia huyu mama niletee mtoto hata nimuone, hata nikae naye weekend moja mbili. Mama anakataa. Niambia wewe kama huwezi saa hii, huwezi saidia mtoto, hauna saa hii, usijaribu kuona mtoto. Niambia mama, kwa nini unafanya mambo kama haya? Nimekuomba mtoto tuende naye kitu hata kama ni lunch na mtoto hutaki. Ikafika mahali tena nikasarenda. Ndio kama kuna kitu imenishinda ndani ya moyo wangu ambayo imenishinda kuimaliza, kukaa mbali na mtoto wangu. Hiyo ndio kitu imenisumbua sana mpaka wa leo. But ni condition my mind, ni assume ako lakini ni kama hayuko, ni assume kama hayuko. But when the right time come, taendea tu. So wewe unanisikiza wakati usicheze na ndoa, kwa maana watoto wako wanaingia kwenye hatari kubwa sana. Kuna kitu kinaitwa soul tie na maisha ya mtoto. Inaanzanga vile mtoto amelelewa akiwa kutoka chini na kukua. Kipata mtoto mama mmekosana, mama na baba wamekosana, mtoto huwa anaumia kwa sababu mtoto anategemea pande zote mbili, anategemea pande ya mama, anategemea pande ya baba. Sasa unapata mama yuko, mama either mama wa karibu na mtoto na baba hayuko, huyo mtoto kwa gharama yote ile atakuwa na kasoro katika maisha yake, na atang'ang'ana na atahangaika zaidi. Na unapatanga wengine wanakufa mapema, unapata wengine unapata watoto wamekuwa hata wezi, si kupenda kwao, kwa sababu kuna kitu walikosa. Sasa pia changamoto iliyopitia kubwa sana ni hiyo, mtoto ilifika mahali siwezi mkaribia hata kidogo. Na to make the matter worse, huyu bishop ambaye amevunja nyumba yangu na best couple, hata wananizuia mimi kuona mtoto wangu. Yaani wamenizuia kabisa, na nikijaribu chochote simu, kesi, wewe tutakuwekea kesi, wewe tutakufunga, wewe tutakufanyia hii. Sasa ikafika mahali nikasema hapana. Kuna siku nilifikiria mambo mabaya sana, nikasema sasa hiyo kanisa either mambo ni mawili, bishop nimshike niweke yeye ndani kwa sababu alinipea marriage certificate fake na kunidanganya, ama tuingie kwa best couple. Tutoe tu hiyo bibi hapo ndani by force. Maana akili nilikuwa nasema huyo mtu tuingie hapo na nitafute vijana marafiki tu. Wameniambia marafiki zangu wa Maasai wameniambia hapana, sisi tutakusindikiza kwa huyo jamaa na tuone atafanya nini. Tutoe bibi yako hiyo nyumba mrudi. Kaji nikasema hapana. Acha niachane nayo maneno. Acha nimwachie akae.
Umetaja story ya Bishop, kuna yule maybe hakuweza kutazama ile video ambayo tuliweka ya kwanza, part 1 of this. Waelezee tu kidogo kuhusu huyo bishop wako, kile ambacho alifanya and how it went na mke wako.
Huyo bishop wangu mimi sikumjua mara ya kwanza, ila nilimjua kupitia mke wangu. Kwa tulikuwa tunataka kufanya harusi. Na tulikuwa tufanyia harusi kwa mchungaji ambaye mimi namjua, ila ikafika mahali tukawa na issue. Yeye hakuwa mbaya, ndio. Yeye alitaka ndoa ifanywe kulingana na mipango yake. Siku ya harusi, yeye atupee siku ya harusi, vile tutavaa, kila kitu kitakachoendelea. Mimi tukakaa chini na mke wangu tukasema hapana, hii ndoa sisi tunaoa si yeye. So tutafanya harusi kulingana na mipango yetu, wao watatusaidia tu. Ilipokuwa hivyo ikawa mambo ni mbaya, tukabidi tumekosana. Ndio mke wangu akaniconnect kwa hiyo bishop. Niambia kuna bishop namjua, bishop fulani fulani, na atatusaidia. Tukaenda kwa hiyo bishop, tukaongea na huyo bishop, tukakubaliana, akatuambia sisi atatufanyia harusi na tusiwe na shaka, kila kitu iko sawa. Tutasongesha harusi yetu mbele kama miezi 4 na harusi iendelee. So mimi tukakaa after 4 months tukafanya harusi, na alitupeanga cheti ambacho si sawa, kitu ambayo alienda akaprint tu cyber na akatupea, akatuambia ni marriage certificate, na akatudanganya mambo mengi sana. Ila kilichonishtua baada ya harusi na tumekosana na mke wangu, hapo ndo nilishangaa uhusiano ambao kuja ukawa huyu bishop Mke wangu amemweka karibu sana na yeye mpaka yaani yeye ndiye anapanga kila kitu, vile vitu zitabebwa kwa nyumba. Baada ya aunganishe hii ndoa, yeye ndiye anapanga, anachukua, sema huyu mama achukuliwe nyumba mahali fulani, na yeye ndiye anasema huyu mama aende police station, na yeye ndiye anasema huyu mama afanye hii na hii. Kaka nikauliza huyu bishop, yeye ndiye analipa rent ya kwanza, yeye ndiye anafanya yani.
Yeye ndiye analipa rent ya kwanza.
Ile nikauliza Mungu, niliuliza huyu bishop, kwa nini unatufanyia hivyo? Uliunganisha hii harusi na unavunja hii ndoa kabisa. Niambia Gilbert, acha ujinga bwana, hii mambo yenu ni ya upuzi. Na mimi sisikiliza hii ujinga yenu hii. Huyu mtoto tumemchukua na tumemchukulia nyumba. Na ilikuwa uchungu sana. Bishop ananiambia mbele ya mke wangu, wewe ni mtu mjinga, mtoto mdogo sana, na hata hakuna hata wewe ustahili kukaa na huyo mke, unamharibia huduma wake. Mimi nilijua nayo mke siku nilijua naye kabla hata huyo bishop tumjue. Yeye amejua bishop kupitia kwangu, kwa maana tulipokuwa tunaishi Nairobi alitafuta kanisa ya kuendana kwa hiyo bishop, mimi nikawa naenda kanisa ingine. Hivyo ndo alijua na huyo bishop. Kama nisingemuoa wasingejuana. Ila ilibidi niachilie. Na huyo bishop saa hii hata huyo msichana wako hata kesho atakuwa kanisani akihudumu na anahudumu. Na sina otherwise, ilibidi nisarende, niwaachie mke, niache kila kitu. Mimi niendelee na maisha.
Umesema anatetemesha pale kwa praise and worship,
Huyo dada anaimba, hey, ndio maana anaimba, alafu anaimba hata akihubiri anahubiri kuhubiri.
akiimba mbingu zinashuka.
Sasa nilikuwa na watu hata wakiangalia, unajua mimi mwanaume huwa afichangi sana mambo yake. Mwanaume kumjua tabia yake ni rahisi sana kuliko mwanamke. So mimi ni mtu wa kuongea, mimi ni mtu wa kuunganika na watu, watu wananijua vizuri. Na mimi nikiwa niko na kitu na mtu naambianga bwana hapa sijafurahi. Yeye ni mpole na mwanamke mpole sana. Hata wazazi wake waliniambia huyu mtoto wetu ni mpole na hana maneno, na tunajua ni mtoto mtakatifu sana. Mimi niliambia wazazi wake na bishop, nyinyi hamjui mnachosema. Mimi ndio ninajua kila kitu na hakuna haja niwaambie. Ila mjue kwamba you are dealing with the wrong person, na huyo mama hayuko vile mnavyofikiria. Hapana. So ni mwimbaji mpaka leo anaimba, na namwombeanga Mungu apate mme ambaye atafanya nini? Atamsaidia. Endelee na maisha yake pole pole, na mimi niendelee na maisha yangu kabisa.
Kwa hivyo labda una mpango wa kuingia kwenye ndoa tena.
Nina mpango kuingia kwenye ndoa, ila sitaingia kiurahisi rahisi hivyo. Kwa sasa kweli na mitego mingi sana, na pia imechangia, imeaffect huduma sana. Inasumbuliwa haswa na marafiki wa huyu mdada na watu walio mbali sana. Hata watu wanajua, wengi wamejua bibi yangu hayuko. Ila siwezi ingia kwa ndoa tu hivyo hivyo. Lazima nitachunguza vitu mingi sana kwa mwanamke. Jambo la kwanza mimi ni mhuduma na lazima niangalie mtu ambaye anaweza jenga huduma. Hiyo ni number one. So ndio uingie kwa maisha yangu lazima nikujue, nijue capacity ya ministry na nijue ni nani baba yako wa kiroho. Ni nani huyu baba wako wa kiroho amekulea kwa ni nani? Kabla nifanye chochote, I must know your spiritual father. Nikishamjua from there ndio tuende story nyingine. Ila naye sitaishi hivyo. Ndoa nayo nitaingia ndoa ingine. Very soon.
Bado unataka wa praise and worship ama umeogopa sasa?
Kuna
Ama bora mtu ameenda kanisani ameokoka, umejua baba wake wa kiroho.
hapana, nataka mhuduma aswa lazima awe muombezi. She must be a prayer warrior number one. Hata kama ni
Sasa kama huyo wako si alijifanya ni prayer warrior.
lakini sasa yeye unajua sikuwa najua watu, babake wa kiroho nimetafuta mara huyu, mara huyu, mara huyu. Mwishowe ndio nikapata mtu mmoja ambaye aliishi naye karibu mwaka mmoja. Ndio akanieleza story, ananiambia huyu dada simjui vizuri lakini nimekaa naye mwaka mmoja kwangu na amehudumu hapa na hapa. Praise and worship team hata kama ni mwimbaji ni sawa, akipatikana ni sawa, ila mimi naangalia namba ni huduma huyu mwanamke na nitajua. Si already nishapitia. Nikikaa naye kidogo tu nitajua huyu tunaweza enda mbali na huyu hatuwezi enda mbali.
Lakini okay, endelea.
Na nikiona red flag yoyote mapema mimi napenya, namwacha pole pole. Basi.
Huyu wa kwanza uli ignore so many red flags. Kwa maana nakumbuka tukiongea katika ile interview ya kwanza ulisema alikuwa amekuwa anatongozana na wachungaji. Sio ule bishop tu, eh?
Ndio. Yeah.
Amekuwa in several churches, jueni praise and worship ako nayo spirit ya usherati.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona kuna vitu ambavyo uli ignore, ukaona juu anaimba, Ukassume uko sawa.
Kweli ni kwamba niliignore, na mimi naambianga vijana, uwe binti uwe mwanaume, ya kwamba kabla uingie kwa ndoa na umemwona mtu kanisani, usiwe mwepesi asua wa kupangilia mambo ya ndoa na yeye kwanza. Na kitu cha kwanza mchunguze, na ukiona hatari yoyote kimbia. Ni heri uhusiano ambao umevunjika kuliko ndoa. Kama ningesimama dhabiti mara ya kwanza hii ndoa, saa hii nisingekuwa nalia, nisingekuwa nimepitia mapito ambayo nilipitia last year, ningekuwa niko mbali sana. Ila siwezi lament, Mungu ana kila sababu ya kila jambo, ila usidharau red flags. Ambapo kuna kitu kinaitwa soul tie. Usiwe mwepesi wa kulala na mtu yoyote, usiwe mwepesi, aidha mnaazimia ndoa ama hapana. Hiyo ni kwa sababu gani unapatanga ndoa inapovunjika ama mahusiano inapovunjika, mtu mmoja anaumia na mtu mwingine ako sawa. Ila mimi ninachojua kwamba yule anayevunja mahusiano hata aenda akifurahi, kuna wakati anakujanga analipia. Ila unapokimbizana kuana na mtu, mmeanza kulala naye mapema mapema, mmeanzia maisha, mwishowe kamtoto kanatokea haraka haraka. Sasa sisi tulikuwa tumepanga tufanye harusi kabla tuoane. Sasa ikawa huyu dada alikuwa ananitembeleanga wakati wote tu. Anakuja kwangu anakaa, anakuja kwangu anakaa. Kwa hiyo mji ikabidi apate mtoto. Na kwa hiyo harakati kuna vitu mingi sikuwa nimesoma. Alipata mtoto haraka sana. Sasa nikiwa pastor, nilikuwa mtumishi wa Mungu, nimeoa nyuma ya tent.
Na ulikuwa pastor, ulikuwa mtumishi wa Mungu, ukaoa nyuma ya tent. He.
Sasa unaona vitu kama hizo zinasumbua. Sasa ashapata mtoto na yeye alipo hata mtoto alifikiria kutoa, nikasema hapana, huyo mtoto tusitoe. Wacha watu wajue mtoto yuko na amezaliwa. Na naangalia huyu kijana wangu nasema si imagine angetoa haka kitoto tungekuwa wapi? So sometimes usiwe mwepesi sana wa kukimbia kulala na mtu ambaye asio umeazimia kumuoa. Kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo ni kitu ambayo imenisumbua mimi.
Kwa hivyo nasikia kuregret, eh?
Ukifanya hivyo utapata amepata mtoto mapema. Akishapata mtoto mapema, inafika mara sasa unamuoa kwa sababu ana mtoto. Unapata umeoa mtu kwa sababu ana mtoto, ila haujamsoma vizuri kabisa. Ujue huyu mwanamke ana tabia gani, ujue huyu kijana ambaye anataka kumuolekea ni mtu aina gani. Usione kijana anaimba tu vizuri, anafanya unaona huyu ni mzuri, hapana. Usione dada ni mwokovu anaimba vizuri, hapana. So hiyo ni kitu ambayo pia nimeiona na ni kitu ambayo nimejifundisha. Ndio maana nilitaka kuingia kwa ndoa, lazima kuna vitu mingi sana nitaangalia, haswa nikiangalia huduma. Naangalia nasema kuna wakati nilijifungia kwa nyumba siku 3 na nilikuwa tayari nikasema wacha nikufe bwana. Yaani unaona ushapenda mtu mpaka nasema hata mimi ni kama hawezi rudi mimi si yuko. Nikakaa. Nikauliza Mungu, wewe Mungu kwa nini uliniita mimi? Usingeniita. Ungechukua hiyo neema upe mtu mwingine. Lakini hapo kile nakwambia, unasikia kitu inakwambia kwamba wewe unafikiria Mungu anaweza ishi bila wewe. Wewe ukienda hii injili itafanya nini? Itahubiriwa tu. So sometimes I almost lost my life because of this issue, but imenifanya nime come out as a strong person. Na kuna vitu siwezi fanya makosa ingine tena. Siwezi.
So kwa hivyo kuna wachungaji ambao wanapitia vitu kama hivi.
Na nasema kuna wachungaji ambao, kwanza kuna mchungaji rafiki yangu ambaye namjua, na sasa ubaya yeye ni mzee. Ako around 40 years, 50 years huko.
Wote sio mzee.
Around 50.
Ndio wanasema ujana unaanza na at 40.
Unajua? Yeah. Sasa unajua at least mimi naangalianga nasema mimi Gilbert, mimi ni kijana mdogo, mimi niko na miaka 28.
By the way, uko na miaka mingapi?
Ndio.
28. Ulikuwa umeoa mapema.
Ndio mapema sana na mambo.
Eh.
By the way ni changamoto nyingine, usioe mapema sana.
Eh.
Ukiwa mapema sana utaingia kwa mapenzi na kwa ndoa kama hauko ready. Number 2, you are not mature kabisa. Unaingia tu hapo kufanya testing, lakini ndoa psychology inasema mwanaume mzuri nitakana wewe ukiwa na at least kuanzia 27, 28 mpaka 30.
30.
Ukifika 35 hapo utakuwa at least umechelewa.
Umeanza kuchelewa.
Mwanamke 25, 26, 27, 28 uko sawa.
Yeah, you are very right.
But mimi nilioa mapema sana.
Ila nakanga chini naambia Mungu, God, na hii kitu nakushukuru kwa maana imefanyika saa hii. Mfano wa mchungaji rafiki yangu, yeye ni mchungaji na anahubiri, ila bibi anamsumbua. Jamaa analianga na ambiangi watu. Ukiona mwanaume, unaona mwanaume amenyamaza, unasikia mwanaume amekufa tu from nowhere. Ama usikie mwanaume amechukua panga akakatakata bibi na watoto akaua, si kitu inaanzanga siku moja, hapana. Huyu mwanamke, huyu mke wa huyu mchungaji ni mtu mzuri na anahubiri hata akiimba kuliko mke wangu hata ule aliendanga. Lakini masaibu anayopitia kwa hiyo nyumba. Huyu jamaa anakujanga anaomboleza. Wachungaji wengi asiwe wachungaji wanateseka sana. Ndio kuna wachungaji ambao wanatesa wake zao, hatukatai. Ila mimi kwa macho yangu mimi sasa nikiwa nimepitia, na unajua ulimwengu naamini mwanamke haraka kuliko mwanaume. Mimi mwanaume nikiwa hapa niseme chochote kwa mwanamke mtu hawezi amini. Mpaka ile siku maybe itafanyika vile ilifanyikia yule mchungaji ambaye ilionekananga kwa runinga kila wakati alikuwa amekata bibi vidole na CCTV ndio iliokoa huyo mchungaji. Lakini kama si hiyo, wewe utawekwa ndani. Mchungaji ni rafiki yangu na dadangu mchungaji anateseka. Anaumia kwa sababu ya ndoa.
Wako na watoto.
Wako na watoto wakubwa, wengine wako high school.
Watoto hawawezi kataza mama yao.
Mtu hawezi kataza mama yao, unajua watoto hawawezi ingilia mambo ya wazazi.
So unamaanisha kwamba kuna hawa wachungaji tunawaona huku nje wanahubiri injili mzuri, lakini wakifika kwa nyumba hakuna amani kwa maboma zao.
Kwanza kuna mwingine alikuwa anaongea, sasa wewe ni wasii wa hapa. Anasema amekaa kama mwaka hajaonana na bibi yake. Na wakiwa pale kanisani unasikia wanaitana my sweetheart, baby, mama, mami.
Mapenzi.
Pale kanisani mami, mami, my beautiful wife. Hiyo mambo iko tu pale pale kanisani kufunika watu macho. Lakini pia kwa nyumba mambo ni tofauti kabisa. Na mambo ni tofauti kabisa kabisa kabisa. So unapata inabidi mchungaji afanye nini? Anyamaza, hizi ambia watu. Yeye ndiye inastahili acancel ndoa za watu wengine. Lakini yeye hawezi ambia watu chochote. Hawezi, kimeumana.
But mbona mpretend? Surely na una preach the word of God. Kama haiko haiko.
Unaweza
Mbona udanganye watu na wafuasi?
Unajua pastor, mchungaji ni kioo. Kioo ambacho kinasomwa na kila mtu. Hata serikali kila mahali wanaangalianga mchungaji. Kwanza sio wanaangalianga makosa yako, wanaangalianga uzuri wako. So for instance, wewe ni mchungaji uko pale kanisani na ndoa yako imevunjika. Hao wengine utawasaidia namna gani? Na wacha nikwambie, ndio uhubiri na ndoa na injili yako ikubalika kulingana na Timothy maandiko, lazima uwe na mke na ndoa yako imesimama, ama utangaze wazi wewe hautaoa ama utaoa, lakini kama ndoa yako imevunjika hauwezi. So ipata mchungaji ndoa yake imevunjika, inabidi anyamaze. Akishanyamaza haizi ambia mtu chochote. Akiambia mtu anajua watu hawatamwamini, na namba 2 itamrudisha nyuma. So hiyo ni kitu ambayo si rahisi.
Watu wanajua kupretend, kuficha white.
Hiyo watu white inafichwa kanisani. Na nafichwa. Iko mambo mengi sana inaendelea. Mimi najua kuna mambo mengi sana inaendelea. Ukiwa mchungaji kuna vitu vitatu ambavyo shetani anakupiganga nazo. Kitu cha kwanza ni ndoa. Kishapiga ndoa atakuletea mke kisirani ama mme kisirani ambaye atahakikisha kwamba wewe hauinuki. Kitu cha pili, hauna amani kwa ndoa.
Hauna amani kwa ndoa.
Acha nikwambie vizuri sana. Maandiko yenyewe inasema waume kuweni na amani na wake zenu, ndio maombi yenu ifanye nini? Ijibiwe.
Ijibiwe.
So unapatanga mwanamke amekuprovoke kwa nyumba. Umeshikwa na hasira, umefanya nini? Unapatanga wachungaji wengi wamestaki kwa huduma. Unapata mchungaji amestack, unashangaa shida ni nini? Kichunguza ndoa. Hata financially, ndio mwanaume yoyote. Mimi saa hii niko single, lakini najua nikioa financially I'll be stable. Sababu mafanikio ya mwanaume yeyote imewekwa katika mwanamke. Wanawake ambao hawaendangi kazi wanakaanga tu kwa nyumba, lakini
Anaombea mume wake.
mwanaume akitoka asubuhi anamwambia ukinapoenda ubarikiwe na ufanikiwe na Mungu afungue milango yako.
Mungu afungue milango.
Huyo mwanamke yuko tu hapo kwa sababu unajua women, mwanamke ni wamebeba ni gate ya maisha ya mtu yoyote ule. So ndio ufanikiwe hao, lazima Ujue vile utasimama nao. So wachungaji wanapitia na wanaficha white. Mimi nilificha kwa muda mrefu sana. Naona bibi anarudi kwa nyumba saa 6 usiku, siongei. Anaongea na wanaume, siongei. Sasa ikawa worse.
Na anahubiri.
Na anaimba. Kwanza tunatembea naye, watu wanaona mambo iko sawa kabisa.
Anaimba. Anaimba praise and worship.
Na anaimba vizuri na anaomba.
Kwanza kuna ile wimbo mlitoa na yeye.
Kuna wimbo tulitoa Ni Wewe Mungu Pekee, iko pale YouTube.
Inaitwaje kumbe? Hebu imba kidogo. Ama nakukumbusha na kurudisha Misri.
Utarudisha Misri, lakini ukitaka iko pale YouTube, tafuta JLC TV. Kuna wimbo tumetoa wawili. Na hizo nyimbo sitakangi kuzisikia kwa sababu nilikuwa najua tunaenda mbali sana. Ila naomba Mungu mwenye napata, si tena tunaimba na yeye tukiimbanga mbaya sana. So asipokuwa mwimbaji, asipokuwa mwimbaji atanipea mtu yoyote.
Na asipokuwa mwimbaji jamani, Mungu anaweza kupea mtu yeyote.
Lakini asipokuwa mwimbaji na ni mwombezi nini, lakini akikuja asipokuwa ataingia tu kwa uimbaji.
Bora mtu anapenda Mungu. Hata kama hana sauti kama hii yangu.
Ataingia tu, ataingia tu. Sababu baada ya muda ataingia tu sababu
Lakini haufai kumforce kwa sababu unajua we are gifted differently.
si
Unaona, anaweza kuwa na huduma nyingine tofauti. Unajua huduma ni nyingi. Kuna zingine ambazo ziko fiche, kuna zile ambazo zinaonekana kama praise and worship, nini.
Ni kweli?
Wengine wako na huduma na unaona kweli ama si ati ndoa tu za praise and worship peke yake ndio zinafaa kuwa.
Ni kweli?
I think ndoa ni vile mnaelewana, makubaliano na Mungu akuwe katikati yenu na uaminifu.
Ni kweli? Ni kweli. Mimi naamini ya kwamba hata mimi ninaamini ya kwamba bora nimepata mke ambaye hata hana neema ya Mungu kabisa, ila anamcha Mungu.
Akuwe na neema ya Mungu.
Na yes, for example, huenda hajabarikiwa kwa huduma kiwango fulani, ila anamcha Mungu.
Kwa mfano sasa. Okay.
Na nimeona kweli mtu kama ako tayari kufundishika, kama mtu ako tayari kuanza kutafuta Mungu pole pole, imagine hiyo neema anaipatanga tu.
Anaipata.
Na mnapata mnahudumu na yeye kabisa. Nilipooa
Cha muhimu akuwe na ile roho ya kufanya huduma.
nilipooa my wife, alikuwa mwimbaji tu. Hakuwa anaweza kuhubiri, hakuwa anaweza kuintercede, yeye alikuwa anaimba tu kuimba kwa kawaida. Ni kwa muda tulikaa, kawa inafika mahali inabidi neema ameanza kupokea, anaimba, anahubiri, anaomba. So two shall come together to be one.
Amen.
Unapatanga ile ambayo uko nayo, huyu amepokea na huyu amefanya nini? Amepokea.
Mnasambaziana.
Unapata maisha inaendelea.
Ndio maana mama anaweza oa yuko chini hana fedha, kidogo kidogo akioa anaanza kupanda.
Anainuka, anaanza kupanda. That's better.
Mke pia the same way anaanza kuinuliwa.
Anaanza kuinuliwa.
But only when the love is genuine.
Yeah. That's very true.
Yeah.
Yeah, kama si
Juu kukiwa na purukushani mingi na ujanja, aki for sure. Mungu anakuja anaondoa zile vitu.
Kuna production nyingi by the way. Ni mimi nilipooa nilioa nikiwa na pesa. Kwa kijana mdogo. Na kuna kijana pale ananisikiliza, maybe umeshatoka shule tu hivi, Mungu amekufungulia mlango.
Ulikuwa miaka mingapi?
Kama sasa niko 28, nilioa nikiwa 23. Kama nilikuwa nimeoa kwa ndoa miaka 5. Umetoka shule, Mungu amekupea pesa kidogo una
Tano basi ulioa kabla, kwa sababu si pia umekaa kabla muachane na mke, si mmekaa kaa?
Nilioa nilikuwa 22.
Eh.
22. Unapata uko na pesa unakimbilia kuoa. Mwanamke amekupenda maybe kwa maana ameona uko na pesa, anaweza kula nyama, anaweza oga, anaweza vaa vizuri, unakimbia kwa ndoa. Alafu yeye amekuja akijua maisha iko hivyo.
Mm.
Na kaka kidogo mambo inarudi zi. Kilichovunja nyumba yangu kikubwa sana ni fedha.
Mm.
Ni fedha. Fedha ilifika mahali ikawa imerudi chini.
Mm. Mm.
Ila nashukuru Mungu kwa maana Mungu kuna kitu alitaka nifanye nini?
Mm.
Nisome.
Mm.
Wewe unasikiliza hii, kuna mambo utasoma tu hapa na itakusaidia kwa maisha yako, na utapata usiposimamisha ndoa, forget about success in life.
Mm.
Wewe mchungaji, uwe mfanyibiashara, uwe rais, inabidi uanze na kwako.
Mm.
Jenga nyumba yako, na nyumba yako utajenga wapi? Ndoa.
Mm.
Si kila mwanamke ambaye utakuunganika na yeye na muende mbali. Na si kila mwanamke ni mke wako, na si kila mwanaume ni mume wako.
Mm.
Na ndio maana kuna hatari kubwa sana kwa wale watu ambao wamezoea kwenda nje ya ndoa. Kuna hatari kubwa sana.
Mm.
Kama kuna maombi niliomba Mungu kubwa wakati ndoa yangu ilivunjika, niambia Mungu kweli napitia mambo mengi sana. Ila usiruhusu nikaingia kwa mtego wowote kwa mtu ambaye si mke wangu.
Mm.
Kwa sababu hapo nilijua ndoa ilipovunjika, nilijua kitu cha kwanza shetani alikuwa ametafuta huduma. Kitu cha pili ni maisha yangu. Maisha yangu yalikuwa hatarini sana sana sana. Ikawa na kitu cha tatu nikajua ndoa imevunjika, maisha yangu kwenye hatari, huduma huko kwenye hatari, na ikawa ni mambo magumu sana sana. Ila imenisaidia kujisoma mambo mengi mengi. Ninapofundisha vijana siwafundishi kutokana na masomo ya saikolojia, hapana. Ni mambo nimepitia na ninaambia mtu kama ni watu naambia unataka kuoana na msichana, angalia hii na hii na hii na hii. Umependa kijana, angalia hii na hii na hii. Ila usiangalie fedha. Pesa inakujanga inakuwa na kuna wakati inaisha.
Inaisha.
Kuna wakati huyu mume atafika mahali awe mgonjwa, wewe inabidi mama uprovide. Kuna uwezekano mama uko pale nje unanisikiliza, maybe bwana wako hana uwezo wa kuprovide, lakini umeona ni mtu ambaye ako na vision. Naambianga msichana yoyote, umeona mtu ako na vision kweli, na huyo mtu kaa na yeye ako na vision, kimbilia huyo mtu. Lakini usiangalie pesa. Ukiangalia pesa nyinyi hakuna mahali mtaenda. Ukiangalia sura hakuna mahali mtaenda. Angalia Mungu. Angalia Mungu.
Si wanaume, I thought wanaume ndio wanaangalia sura, wanawake wanaangalia pesa. Ama iko vipi? Ama, oh, wanawake pia wanaangalia tall, dark and handsome.
Angalia tall, dark nini, vitu kama hizo. But ni vizuri kuangalia ndio, ila muombe Mungu sana.
Wow, now Gilbert, as we wrap up, ni wakati gani ushai kuwa at your lowest moment? Okay, wacha sasa after bibi yako ameenda, wakati uko tu peke yako kwa hii ministry yako, ushaijipata tu uko ai, hii nayo.
Kwanza hiyo siku, hiyo naye nimeipata. Unajua wakati bibi ameenda ndio nishaikuwa lowest sana, kwa sababu fika mahali hakuna mtu ananiamini na hakuna mtu anataka kuniona. Ni kama nikionekana mbele za watu nanuka, yaani hakuna mtu anataka kuniona, vitu umenyang'anywa zote. Nikaanza kujijenga maisha polepole, ikafika mahali mambo ikawa ngumu. Landlord kuja na gari, ile vitu ile wakati bibi yangu alienda, mimi niliendelea kaa tu kwa ile nyumba, nilikaa pale kama miezi 7. Nang'ang'ana nalipa tu hiyo nyumba, ifika mahali nikashindwa kulipa hiyo nyumba kama miezi 2. Hiyo sasa landlord akakuja akanibebea vitu zote kwa nyumba zilikuwa. Sasa bibi ameenda, nimeanza kujipanga maisha polepole. Nimeshindwa kulipa nyumba akabeba. Mwenye vyombo amekujia, kila kitu kikawa kimeenda. Nikabaki nikipigia mtu yote simu yangu achukui, hakuna mtu anataka kuniona. Nikauliza Mungu, hapo ndio wakati niliangalia nikaona hapana. Nilikuwa chini, na ilikuwa around last year mwezi wa 8. Rudi chini sana. Alafu make the matter worse, nimepigia mama magoti mbele ya watu crusade arudi kwa nyumba. Amekataa. Hiyo time nimefanya kila kitu amekataa. Nikaona hapa nimefika mwisho. Nimefika mwisho. So hiyo ndio wakati nimepitia. Nilipomalizia mimi naweza ambia mtu ya kwamba maisha yako yako mikononi mwako na mikononi mwa Mungu. Na kila uamuzi unaofanya, huo uamuzi wewe mwenyewe, kuna changamoto na kuna mavuno utavuna. Ila sua kwa uamuzi wa ndoa, kuwa makini na usikimbilie. Na usikimbilie, weka maisha yako na umwamini Mungu. Na Mungu atakuongoza, atakubariki, atakutetea, atakulinda. Kwa sasa sisi tumefunga huduma, sasa saa hii niko chini ya wachungaji, siwezi kuambia nafungua kanisa saa hii, hapana. Imebidi nirudi chini nifundishwe, nikae chini. So kuna watu wanapiga simu wanauliza kanisa iko wapi. Kuna mtu anipiga simu juzi akaniuliza kanisa yake iko wapi. Mimi sina kanisa saa hii, niko chini ya wachungaji wengine.
After tulifanya ile interview ya kwanza.
After vinda vya kwanza. Niko chini ya mchungaji pale Njiru. Na imebidi nikae kwanza kwa sababu nishapona. Nikishapona nianze kufocus maisha vile itaendelea. So kwa sasa mimi bado niko chini ya mtu.
Labda unafikiria kufungua ministry wakati utapata mke, utaoa ukue, usettle kwanza.
Wakati nitaoa ni settle kwanza. Kwanza kitu cha kwanza ilikuwa nipone fully. Wewe unanisikiliza, wakati ndoa inavunjika usikimbilie kuoa. Usikimbilie. Naonanga mwanaume mke ameenda, sasa kidogo tu hivi ameleta mwingine. Utapatanga imefika mahali unaleta huyo mwenye umeleta ndio worse kuliko mwenye ameenda. Chukua muda, pona, analyze vitu. Wewe mwenyewe jiangalie. Huyu mke wangu kweli alikuwa na makosa, mimi pia Nina udhaifu wangu, nilikuwa nasoma nasema Gilbert hapa si vizuri, hapa si vizuri. Kaa chini ujisome, ujiangalie. Huduma nayo tutafungua wakati wowote, either bibi yuko ama hayuko, lakini tunaangalia mambo ya ndoa. Very soon naoa, nikipata mtu anayestahili nitaoa, lakini huduma nayo tutaendelea nayo. Kwa sasa mimi niko chini ya mchungaji, ila nafanyanga vile nilisema kwa part 1. Mimi nimesomea psychology na nimespecialize kwa mental disorders, depression and drug abuse, hizo zote. So tunafanyanga mentorship ambayo ni bure kwa sasa, kwa maana nimetoka shule hiyo nakufanyia bure. We coach young men na tunasaidia hata mimi nimepitia depression, we help men to overcome depression, we train leaders vile watainuka, na ikiwa Mungu atakubariki ama umepata mlango mahali, tualike, tutafundishana na vijana, tutawasaidia mahali tunaweza, haswa upande wa ndoa. Mimi naambianga vijana ukweli na mambo ambayo wasifanye mistake ambayo nilifanya, na wataenda mbali sana. Ndio.
Wow, you can just give them your number, your phone number.
Oh, namba yangu ya simu ni 0741 712685. 0741 712685. Pia nafanyanga school ministry. Hiyo na naendanga high school. So, mahali uko ni mwalimu uko pale high school, bado tunafanya mentorship kwa shule. Maana huko tumeona pia kuna shida nyingi sana. But Mungu awabariki sana na awe pamoja nanyi.
Oh, okay.
Amen.
Asante sana Gilbert kwa muda wako. Hata sisi hapa kwa sema kwamba usiache mkeo wala mmeo ila tu kwa njia ya kifo ama usherati. Sijui kama unazingatia hayo na pia haukuweza kudivorce, unaona? So utawezaje kuoa tena?
Hapo pia kweli kuna changamoto, maana nasema kwamba usiache mke wako wala kwa misingi ya usherati. Na najua kuna mambo Mungu anaonanga kitu ambacho sisi hatuoni, na Mungu sikiliza mambo ambayo watu wanakaa ambao wanapanga kuhusu wewe, Mungu anaona wewe hauoni. Ambapo Mungu anaangalianga hatima ya mtu. Hatima ya mtu, anaona hii hatima huyu mtu akiwa na huyu mtu kuna uwezekano hawataenda mbali. Harusi yetu haikuwa na cheti halali, ilikuwa na cheti ambacho fake marriage certificate, kitu ambayo ilitolewa tu kwa cyber na tukapewa na tukasign pale na ikafanyika, ikasemekana na harusi.
Kwa fake marriage certificate.
So upande wa sheria, kama tutaenda upande wa sheria kama ni divorce, hiyo nayo huyo bishop ndio ako kwenye hatari. Kwa maana mimi sikuwa najua vile ndoa inafanya, oh kuna mahali mnaenda kwa sheria house, hapana. Mimi nilijua akituongoza atuelekeza vile tunavyo stahili. Jambo la pili ni misingi ya kuachana na huyu dada. Kweli alipotoka kwa nyumba nilifuata. Sikufuata mara moja, sikufuata mara mbili, nilifuata mara kama 7. Kwanza ametoka kwa nyumba amebeba vitu, ameniwekea kesi, lakini bado nilifuata. Niliomboleza. Anakataa, anasema hataki kurudi kwa nyumba. Baada ya kufuata mara kama 7, ifika mahali nikasema Gilbert, huyu mwanamke wacha nimwachilie. Sielewi nini ambacho Mungu anataka. So kwa hiyo ilibidi nimwachilie kwa njia hiyo. Na maisha inabidi yaendelee. Sasa siwezi kaa hivyo siku zote na ngojea mtu ambaye anaenda anarudi, hapana. Mimi naenda kuoa. Na ila kuna misingi nitafuata. Hata nikipata mke kwa sasa lazima nitafuatilia. Ila siwezi fanya harusi kwa sasa, lakini nitafuata misingi kuona wazazi wake na nitamwambia ukweli, nilikuwa na mke na akafanya nini? Akaenda. So ukiingia ukijua kulikuwa na mke alienda na alienda kwa sababu ya hii na hii na hii. Na tutaendelea na maisha hapo. Soul ties nimejaribu kuvunja. Kuna kitu kinaitwa soul tie. Ndio hiyo ni story mrefu, tunaweza iongelea wakati mwingine kuhusu mambo ya soul tie na vile nimejaribu kudeal na hiyo kitu. Na pia soul ties vile zinaharibu maisha ya watu huku mbele. Tutaongelea maybe wakati mwingine. Mungu awabariki.